Ya mwisho nikimalizia ni ya kwamba mnajua yule mzee ya maandamano ameamka tena. Ameanza fujo. Na saa hii viongozi wetu wa kanisa tunawapenda, wanatusukuma ati tukue na mazungumzo na yeye, na tumesema haiwezekani. Ama mnataka tuzungumze na yeye? Sisi hatuwezi zungumza na mhalifu. Huyu mtu hakuna maandamano alikuwa amepanga, alikuwa amepanga kuharibu mali ya wananchi, kuchoma maduka, kuiba vitu ya watu. Huyu ni mhalifu, na hatuwezi hata tukisukumwa na viongozi wetu wa dini kukaa chini na mhalifu. Na huyu mhalifu ati anataka tukae chini ati tumgawie serikali nusu. Sijui kama mnakubali hiyo. Yeye unajua amezoea hiyo maneno ya kuuzia watu uoga. Aliuzia Moi uoga 1997, akaletwa ndani ya serikali ya KANU, akapatiwa waziri. Jogoo ikameza trakta ikazama. Akarudi hapo 2007 akauzia Mwai Kibaki uoga, akalete fujo, akaletwa kwa serikali ya nusu mkate, akaingia akaharibu hiyo serikali. Mwaka 2017 akauzia Uhuru uoga, mtoto ya Cerelac akaogopa, akamleta ndani ya serikali, akaharibu serikali yetu. Sasa anataka ati atuuzie uoga kwa kutoa fujo na maandamano na kuharibu vitu ya watu na kukoroga Wakenya, ati tumlete kwa serikali yetu. Ningetaka nitangaze nikiwa hapa Eldoret, hakuna mazungumzo tutafanya na mhalifu. Kama wa viongozi wa kanisa wangetaka kutusaidia, wangetaka kuwe na amani, mwenye kuchafua amani ni huyo mzee, mwenye kuharibu mali ya Kenya ni huyu mzee. Wamuite, wamzungumzie, wamuombee, awachane na fujo, akae na amani. Lakini kutuambia tukae chini na mhalifu ambaye anatisha Wakenya, anaharibu mali ya Wakenya kwa sababu yeye hana haja na mali, anaharibu mali Nairobi na watu yake wameshida huko, wametusumbua, wameiba kila kitu, wamesimamisha biashara ya matatu. Unajua watu wamezoea kuuzia watu woga. Huyu William Ruto hapana mtoto ya Cerelac. William Ruto ni chuma ya zamani. Sasa mtu amelelewa na shida na nini, hiyo ni mtu ya kuuzia uoga. Sisi hapana watoto ya Cerelac. Sisi tumelelewa na mihogo na mandizi na shida mingi. Sisi hapana watu ya kutishwa. Na kwa hivyo mimi niwaambie hawa waachane na sisi. Yeye kama anataka maneno awachane na maandamano, awachane na uhalifu, awache kuchoma mali ya watu, awache kuharibu mali ya Wakenya. Aende kwake, ako na wajukuu, akae huko, alee wajukuu yake, aangalie TV ile vile Kenya inaendelea. Lakini mambo ati ya kututisha sisi, hapana. Na mimi naomba viongozi wetu wa kanisa kwa heshima, mjiulize nani ameleta shida Kenya. Tumetoka uchaguzi, kumekuwa na amani. Mwenye kulete fujo ni huyu. Sasa mnatuambia ati tumuongeleshe kuwe na amani na ndiye mwenye kuleta fujo? Au si mwenye kuleta fujo anajulikana? So viongozi wetu wa dini tunaomba nyinyi kwa heshima, tafuteni mhalifu mwenye kuleta fujo, muongee na yeye, muombe. Sisi muachane na sisi, tufanye kazi ya kuendesha Kenya, Kenya yetu iende mbele. Hii Jumatatu inakuja, hakuna mtu atakubaliwa kugusa mali ya Mkenya. Hakuna mtu atakubaliwa. Wanajaribu kutugawanya ati oh, President William Ruto anataka mazungumzo na mzee ya kitendawili, ati yule anakataa ni Gachagua na Ichung'wah. Mimi ningetaka niambie hawa, msijaribu kugawanya sisi. Rais William Ruto na sisi zote hatuwezi kaa chini na mhalifu. Kama anataka kukaa chini na sisi, aende kanisa, atubu, aombewe, aokoke, alafu tutafanya mazungumzo na yeye. Na hiyo mazungumzo haitakuwa mambo ya uchaguzi. Uchaguzi uliisha. Haitakuwa kuingia kwa serikali yetu kwa sababu haiwezekani. Mazungumzo tutakuwa na yeye ni atuambie ile pesa walipora na watu ya Uhuru wakapeleka ng'ambo, watarudisha siku gani? Hiyo ndio mazungumzo tunaweza fanya na yeye. Ile mazungumzo tunataka kufanya na yeye ni ile mali umeweka watu yako kuharibu Nairobi, mtawalipa siku gani? Hiyo ni mazungumzo tunaweza fanya na yeye. Lakini kukaa chini na mhalifu ati tumgawie serikali, ati apembelezwe ndio apoe, hiyo maneno haiwezekani.